Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hiyo jana tuliona kwamba kuhusiana na sisi tu kazi ya Mungu, yaani Mungu alijiumbia mwanadamu na ili aweze kutekeleza makusudi yake. Tukaona jana ni kwa nini Mungu ametuumba kupitia Yesu Kristo. Na hivyo siku ya leo ningependa kusonga zaidi, na ningependa pale siku ya leo niweze kusoma kwenye ule tu mstari tulisoma wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10, na Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Ni kwa nini? Hapa kuna jambo moja inatupaswa tuliangalie kwa undani. Biblia inakuwa inazungumzia zaidi kuhusiana na kuumba. Alituumba. Mungu alituumba kupitia Yesu Kristo. Si Biblia inasema vile, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hilo neno tuliumbwa ni la muhimu zaidi tunapoliangalia. Kwa sababu gani? Kwa hivyo iwapo unataka kuwa kile Mungu alikusudia ukue, lazima uingie katika mikono ya Mungu. Lazima Mungu akuumbe tena kupitia Yesu Kristo. Na hivyo angalia hapa, na hivyo lazima turuhusu Mungu. Lazima turuhusu Mungu aweze kutuumba tena na tufanyike kile anachotaka tuwe. Na ndio maana siku ya leo huu ujumbe nimeupa kichwa, wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ndiyo Mungu alikuumba, ndiyo Mungu alikufanya, ndiyo Mungu alifanya hayo mambo yote. Lakini unaelewa ya kwamba wakati Mungu anapokuumba kupitia Yesu Kristo, unafanyika kiumbe kipya. Unaelewa hilo? Na hili ndilo litatusaidia kwa sababu huu ni msingi na ambao tunauhitaji katika wokovu. Wakati tunapookoka, wakati Mungu anatuumba upya kupitia Yesu Kristo, ni wakati tunapookoka. Na je, wajua ya kwamba inatupaswa kufanyika viumbe vipya? Haufai kuendelea kuwa yule mtu alikuwa kabla ya kuokoka. Unafaa kubadilika. Si Biblia inatuambia kwamba wakati tunapompokea Kristo, tazama tumefanyika viumbe vipya, ya kale yamepita. Na haya yote tunawezeshwa na sisi kuruhusu Mungu atuumbe upya. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tunasonga kwa pamoja. Tunapoangalia, nataka tusome katika Zaburi 51, katika Zaburi 51 mstari wa 9 hadi wa 10. Pale tunaona mtu na ambaye Mungu anamshuhudia, anasema is a man after my own heart. Tunazungumzia Daudi. Na hapa tunaona Daudi anajipata ndio anamjua Mungu, ndio anampenda Mungu, lakini anajipata ametenda dhambi. Lakini ninachopenda zaidi ni kwa sababu Daudi alielewa Mungu zaidi. Ndio maana Mungu anamshuhudia, anasema a man after my own heart. Na Daudi kuna jambo moja aligundua kwamba hauwezi ukawachana na dhambi iwapo Mungu hajakuumba upya kupitia Yesu Kristo. Daudi anasema nini? Hapa ametenda dhambi na Daudi anakuwa anamlilia Mungu. Na tunaposoma mstari wa 9 na 10, Biblia inasema usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Angalia hapa anakuwa anaomba Mungu msamaha, anaomba Mungu, anamwambia asiangalie dhambi zake, maana akiangalia dhambi zake atamhukumu, atapasisha hukumu kama Mungu. Lakini Daudi anaomba Mungu, anamwambia ficha uso wako, yaani nihurumie, assume sikutenda ile dhambi. Na kisha akifanya vile anakuwa anamwomba msamaha, anamwambia uzifute hatia zangu zote. Angalia, Hapa wakati tunapookoka ni kujisalimisha kwa Mungu, tunajisalimisha, tunajiweka mikononi mwa Mungu, tunamruhusu Mungu atuumbe upya. Kwa bidii yako hauwezi ukafanyika kiumbe kipya. Kwa bidii yako hauwezi ukaacha dhambi. Ni wewe ujiruhusu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuelewa ya kwamba wakati ulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, hapo ndipo ulimruhusu Mungu akuumbe upya. Na si wewe unamwelezea vile anavyokuumba. Yeye ndiye anayekuumba ufanyike kile anachotaka ufanyike, na ili uweze kuwafikia makusudi yake, uweze kutenda kila tendo jema. Ndio maana iwapo utaruhusu Mungu akuumbe upya kupitia Kristo, dhambi na wewe zitakuwa vitu mbili tofauti. Maana sasa utakuwa unatenda kila tendo njema na ambalo Mungu alikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Angalia, Daudi anaelewa hii siri, na ndio maana anaenda mbele za Mungu. Aendi anasema Mungu sitatenda dhambi tena. Aendi mbele za Mungu hivyo, anaenda anamwambia usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usiangalie dhambi zangu, Mungu nisamee. Anamwambia hivyo, na angalia, anamwambia pia nimeng'ang'ana, sitaki kung'ang'ana tena. Anamwambia katika mstari wa 10, mahala na ambapo tunaangalia zaidi, e Mungu uniumbie moyo safi. Angalia tena, anajirejesha mikononi mwa Mungu tena. Anataka Mungu amfanyie kazi, anataka Mungu amuumbe tena, amuumbie moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunarudi kule mstari wetu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, sisi tu kazi yake. Kwa hivyo lazima tujisalimishe kwa mikono yake, maana tumempokea Kristo. Tunapompokea Kristo, hiyo ndiyo maana ya wokovu. Tunapompokea Kristo, tunajisalimisha kwa mikono ya Mungu, tunamruhusu atuumbe upya. Bwana Yesu asifiwe. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, hii ndio misingi ya wokovu. Tunapookoka, hatuokoki watu tu waone, lakini tunaokoka, Mungu anaanza kutufanyia kazi, anatuumba, anatufanya vile yeye mwenyewe anavyotaka, na yeye akianza kutuumba hatutang'ang'ana tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa katika kilio cha Daudi moyoni mwake anamwambia Mungu, niumbie moyo safi. Mungu yaani anamwambia nataka uniumbe upya. Hapa anatufunza jambo, inachukua uumbaji wa Mungu, inachukua kazi ya Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema it takes a creative act of God. Bwana Yesu asifiwe. To deal with the effects of sin in the human heart and life. Uking'ang'ana kuacha dhambi, utang'ang'ana na utashindia hapo. Lakini ukijiruhusu, ukielewa ya kwamba lazima ufanyike kiumbe kipya na ujiachilie kwa Mungu. Ukijiachilia kwa Mungu, Mungu pekee ndiye awezaye kuondoa madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pekee ndiye awezaye kuondoa madhara ya dhambi katika moyo wa mwanadamu na maisha ya wanadamu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, wakati mwenye dhambi anapokuja mbele za Mungu, Mungu huwa afanye nini? Mungu huwa amkarabati? Mungu huwa yani anamgeuza? Si ati Mungu huwa anafinya mahali anageuka. Si ati Mungu huwa anaharibu? Lakini kile Mungu hufanya kwa nguvu zake, anamuumba upya. Tulio ndani ya Kristo, tazama, ya kale yamepita, tumefanyika viumbe vipya. Mungu anakuumba upya kupitia Yesu Kristo, na hilo ndio jambo inatupaswa kuelewa.
Wakati tunapookoka, hivyo ndivyo inafanyika. Si kazi yetu. Si hata Biblia inatuambia vizuri zaidi, hakuna yule amkirie Kristo kuwa ni Bwana pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu. Kwa hivyo Mungu anaanza kukuumba, anakuumba kupitia neno lake, anakufanya unafanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema utakaposikia sauti yangu usiufanye kuwa moyo wako kuwa mgumu. Utakapokuwa nimesimama mlangoni na bisha, nifungulie, nikiingia nitakubadilisha. Si anasema vile? Kwa hivyo wale ambao tumeokoka, tumeishi katika dhambi, lazima tuelewe hii, unauchukua mkono wa Mungu, na Mungu anatuumba upya kupitia Roho Mtakatifu wake, na ambaye pia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia ile ombi la Daudi, anamwambia niumbie moyo safi, moyo mpya wa kubondeka mbele zako. Maana Mungu pekee ndiye anayetujua sisi, tu kazi ya mikono yake. Alituumba kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hilo ni jambo inatupaswa tuelewa. Umeokoka, umeishi kung'ang'ana na dhambi, lazima umruhusu Kristo, lazima umruhusu Mungu akuumbe upya tena, ufanyike kiumbe kipya. Anza kutamani kufanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia, wakati pale tumeona, angalia vile Paulo anaelezea zaidi katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi 20. Nitasoma. Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Shika hilo. Acha nirudie tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asituhesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Yeye ametuumba kupitia Yesu Kristo. Angalia hapa, iwapo tu ndani ya Kristo sisi ni viumbe vipya, tazama ya kale yamepita na jipya ama mapya yamekuja, tumefanyika viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekuwa ukijutia ukisema, iwapo tu ningeweza kupewa nafasi ya kuanza upya tena? Unaangalia maisha yako jinsi umeishi, unasema nikipata nafasi ya kuanza upya nitaanza upya. Umeishi ukijutia mambo mengi, umeyasema mambo mengi, umeyatenda. Habari njema nimekuja kukuambia hivi siku ya leo ni kwamba injili ya msalaba inaturuhusu tuanze upya. Umeishi uking'ang'ana, unaweza ukaanza upya, unaweza ukamruhusu Mungu, maana wewe u kazi ya mikono yake, amekuumba kupitia Yesu Kristo, na hivyo anakuelewa zaidi, na hivyo ni wewe umruhusu akufinyange, akumbe upya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja useme sisi wanadamu, lakini hata kile unachokizungumza watu wanasema kama huu ndio wokovu wacha ukae, kama huyu ndio Yesu wacha akae, kwa sababu tumeaibisha Kristo, tumeaibisha Mungu, kwa sababu hakuna utofauti wa Ben wa jana kabla ya okoke na Ben wa leo baada ya kuokoka. Hakuna utofauti. Tukiwa katikati, tukiwa katika biashara zetu za kila siku, hakuna utofauti. Hauwezi ukaonyesha Mkristo, maana Mkristo ni kiumbe kipya. Yule mtu wa kitambo ameisha, maana umemruhusu Mungu Akuumbe upya. Unaweza ukaanza upya tena, mtazamaji wangu, unaweza ukaanza upya wewe na ambao unanitazama, haijalishi position au nafasi unayoishikilia, unaweza ukaanza upya na Mungu na ukamruhusu akuumbe. Maana wakati Kristo unapompokea unafanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita. Mungu anataka kukuumba tena. Mungu anataka kukufinyanga. Mungu anataka kukufanya kiumbe kipya kwa utukufu wa jina lake. Jana tuliona vizuri, anasema hawa watu niliojiumbia mimi wanitukuze, si waniaibishe, wanitukuze. Maana wakati unapoishi kama Mkristo, Mungu ndiye anayetukuzwa. Wakati unapoishi maisha ya kupendeza, Mungu ndiye anayetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja uendelee kuhangaika tena, unaweza ukaanza upya kwa kumruhusu Kristo katika maisha yako, maana unafanyika kiumbe kipya. Umeng'ang'ana vya kutosha, fanya tu kama Daudi, enda mbele za Mungu, mwambie niumbie moyo mpya, moyo safi, moyo na ambao utaelewa hii ni dhambi na kutoroka dhambi, moyo na ambao watu wataona utofauti. Paulo mwenyewe anatuambia tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Unapotoa, unapojitoa, unajisalimisha, wewe si wako tena, hauwezi ukajicontrol, unafanyika mwana wa Mungu. Hata Biblia inatuambia vizuri, walio wana wa Mungu wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Na hivyo wakati tunapojisalimisha na kufanyika viumbe vipya, Roho wa Mungu anachukua usukani, na hii inawezeshwa na neno la Mungu. Lazima kuwe na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno la Mungu. Wakati unapookoka automatically unafanyika kiumbe kipya, lakini sasa unaingia mikononi mwa Mungu, yeye mwenyewe ndiye anaanza kukufinyanga, maana wewe kazi yake mpaka akukamilishe, na atakukamilisha wakati utaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila kiwango anaenda akitubadilisha, akitubadilisha, akitubadilisha. Mungu akitujalia, hapo kesho nitakuwa naguzia jambo na ambalo ninajua litakuwa la umuhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa naguzia kwamba sisi ni viumbe vipya. Leo ndio nimeangazia, na kesho nitakuwa naangalia jambo pale, maana Kristo akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini angalia, tumeifanya tu kama sheria nyingine. Ndio watu wanaokoka, ndio tunawabatiza watu, lakini imekuwa tu kama sheria nyingine. Kwa hivyo kesho nitafanya kimakusudi, na ili uweze kuelewa hii safari, unapofanyika kiumbe kipya, nini haswa ubatizo uko na sehemu yake katika kufanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo uko na sehemu yake katika kubatizwa tena na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kesho nitakuwa naangazia hilo, usikose. Umefanyika kiumbe kipya. Na ndio maana Yesu akasema, hakusema endeni muwafanye wanafunzi na muwaache. Alisema muwafanye wanafunzi na muwabatize. Ubatizo ni wa aina gani? Ubatizo unaashiria nini kama Mkristo? Na ubatizo unafanya nini katika maisha ya Mkristo? Maana ninaweza nikasema ubatizo bado ni njia ya Mungu kukuendelea kukuumba upya. Kwa hivyo usikose kesho. Labda unanitazama huko pale, elewa ya kwamba ili Mungu afanye kazi katika maisha yako lazima umruhusu. Ili ufanyike kiumbe kipya lazima uruhusu ufanyike kiumbe kipya, na utafanyika kiumbe kipya kwa wewe kumruhusu Mungu, maana wewe u kazi ya mikono ya Mungu na amekuumba kupitia Yesu Kristo. Lazima uelewe hizo statement mbili. Wewe u kazi ya mikono ya Mungu, amekuumba kupitia Yesu Kristo, kumaanisha hakuna part yako una play pale, cha kwako tu ni kujisalimisha kwake, na kisha unamruhusu afanye mengine. Unafuata kila anakuagiza. Na hivyo usikose hapo kesho. Tutakuwa tunaangalia huu ubatizo una play part gani katika kufanyika upya. Uko pale unanitazama na unasema, Mchungaji Benson, mimi ndio niliokoka, lakini hakuna utofauti. Ningependa kumpa Yesu maisha yangu. Tumeona tunaweza tukaanza upya. Hakuna haja uishi maisha ya regret. Ulikuwa mlevi, umeendelea kuwa mlevi. Uliambiwa neema inatosha, kuja tuendelee, utabadilika tukisonga, lakini umeendelea tu kujiaibisha. Unahitaji kumruhusu mfinyanzi, unahitaji kumruhusu aliyekuumba na ambaye ni Mungu akamilishe kazi yake juu ya maisha yako, akufanye kiumbe kipya. Ukifanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mapya ndiyo yataonekana. Uko pale, ungependa kumrudia Kristo, ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, siku ya leo ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwamba nimeokoka na ninaamini kwamba neno lako linatuambia tukikupokea tunafanyika viumbe vipya, ya kale yamepita. Ninatamani kufanyika kiumbe kipya. Ninaomba ukanifanye kiumbe kipya, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniwezeshe na ili nikupendeze na nifanyike upya kiumbe kipya, ya kale yote yapite, nikupendeze wewe pekee. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru kwa neno lako Jumanne hii ya leo Baba. Asubuhi nyingine Mungu wetu na ambao umeweza na kutupa Baba, na ili tuweze na kulipokea neno lako. Mungu wetu umezungumza nasi Baba, umetupa kutafakari tena upya wokovu wetu Baba. Kuna wale na ambao tumegundua hatukufanyika viumbe vipya wakati tulipookoka, na alfajiri ya leo tumeanza upya pasipo na kuaibika. Tumekukabidhi maisha yetu, tumekukiri tena na tumekuruhusu utufanyie kazi, utuumbe upya, tufanyike viumbe vipya. Mungu wetu, wacha kuanzia siku ya leo, maana ni kwa njia ya imani tumefanyika viumbe vipya. Ondoa tamaa ya mambo ya kale, ondoa tamaa ya dhambi ndani yetu. Wacha tukatembee Baba, tukakupendeze, tukawe viumbe vipya, neno lako likadhihirike katika maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, jitukuze Baba na ujitwalie sifa. Wacha hili neno lako Baba likazidi na kuzungumzia watu wako, likazidi na kunenea watu wako kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu na kulitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Baba. Ni asante na hata kwa Jumanne tunapokuwa tunaamka na kuelekea katika shughuli zetu mbalimbali, Baba katuongoze, Baba katumulikie. Mfalme mkuu na mtakatifu, tuko na mahitaji mbalimbali, kakutane nayo Baba, maana sisi tu kazi ya mikono yako Baba. Baba katukamilishe katika kila sehemu ya maisha yetu, maana tumejisalimisha kwako. Unatuambia kwamba tukutumaini kwa mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu. Katika njia zetu zote tukukiri wewe na utanyosha mapito yetu. Baba, tumekukiri wewe Baba, tumejitolea kwako, kanyoshe mapito yetu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, jitukuze Baba, bariki kazi ya mikono yetu, katupe nguvu ya kutengeza mali Baba, funza mikono yetu kutengeza faida, ondoa magonjwa katikati yetu, maana sisi tu viumbe vyako, sisi tu kazi ya mikono yako. Kaondoe chochote, kaumbe upya hivyo viungo vya mwili vilivyofeli, kaviumbe upya, maana tumejisalimisha kwako. Kaondoe hayo magonjwa Baba, kaumbe hilo tumbo la uzazi upya, kampe uweza wa kubeba watoto, kampe uweza Mungu wetu wa kuitwa mama, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, Wewe Mungu wetu, chochote kile na ambacho hukuumba ndani yetu na kimejipata ndani yetu, kakiondoe Baba, kakiondoe Baba, maana unatuambia Baba, kila pando na ambalo au kulipanda utaling'oa. Baba, kang'oe chochote kile au kukipanda au kukitengeza au kukiumba ndani yetu, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, kaondoe yote Baba, kwa utukufu wa jina lako. Katukamilishe Baba, wacha tukaonekane viumbe vipya katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama umeokoka siku ya leo, tafadhali niandikie ujumbe mfupi kwenye hizo nambari unaziona kwenye runinga yako. Ukiwa na swali lolote pia, hizo ndizo nambari, na Mungu atakubariki pia. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Tafadhali subscribe, acha pale notification, na ili kila wakati tunapokuwa live inakunotify na tunashiriki kwa pamoja. Elewa ya kwamba haya mahubiri wadieni kila siku saa 8:30 asubuhi ama ukipenda usiku, na najua yanakuwa ya baraka. Tunaanza na Kristo kwa kupokea neno lake, na jinsi tunapoendelea kujengeka na hili neno lake ndivyo tunaendelea na kufanyika viumbe vipya. Ya kale yanaendelea kuondoka, tunasahau na tunaishi maisha na ambao ni maisha huru, maana tumeujua ukweli. Hapo kesho usikose, nitaguzia zaidi ubatizo unatekeleza sehemu gani katika kufanyika viumbe vipya. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Share ya madhabahu na Mungu akubariki, Mungu akuinue. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.